Hakim. Karibuni tena ndugu zangu katika imani, katika kozi yetu ya mafunzo ya Qur'an katika level ya tajwid. Hii ni ngazi ambayo ndiyo inayokupatia thawabu kwa kila herufi kutokana na usomaji, ukiipa haki usomaji wa kila herufi. So hii ni ngazi ya tajwid, inakulinda kutokana na makosa ndani ya usomaji wa Qur'an. Karibuni tena, alhamdulillah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulipeana zoezi na nimesikiliza wote waliosoma. Kama haujasoma na it means ulikuwa ukitarajia kufuatilia recording, basi usisite pia kusoma baadaye ili pia tukosoane. Hamzatul Wasl ni moja ya darsa muhimu ambayo ina maswali mengi sana. Nitafahamuje kuisoma Hamzatul Wasl ilhali sijui Kiarabu? So sisi tunafundishana, hii ni hali ya kwamba wewe hujui Kiarabu, utumie njia gani uweze kusoma Hamzatul Wasl. Okay, bismillahir rahmanir rahim. Tulipeana mazoezi na wengi tumesoma vizuri, lakini nimetaka pia hili zoezi tuje tulitolea ufafanuzi kidogo ndani ya darsa baadhi ya maneno ambayo wengi tumeyakosea. Sikutoa zoezi katika aya ya kwanza, sababu hii aya ya kwanza ina maelezo, so hatujasoma maelezo yake bado. Aya ya kwanza inasomwa liqaa nati biquran, liqaa nati. Ukiunganisha kuna neno la hamzatul wasl hapa. Tumeshaanza darsa, hili neno lina hamzatul wasl, liqaa nati biquran. You see? Sasa hilo neno ukisoma bila hamzatul wasl, kwamba utatoka kwenye nun utaruka mpaka kwenye hamza sukun, liqaa nati biquran. Lakini ukitaka kuanzia direct katika hamzatul wasl kama ambavyo mafunzo yetu yanatueleza, ukitaka kuanzia kwenye hamzatul wasl, hiyo neno linasomwaje? Hili neno linasomwaje ukitaka kuanzia katika hamzatul wasl? Hapa hili neno lina kanuni yake, lina kanuni yake ya usomaji, na inaposomwa hapo unaweza ukasema linasomwa iti. Wengi tunasoma hivyo iti, iti, kwamba okay, nitasoma kwa kasra kwa sababu herufi ya tatu ina kasra, iti. Lakini hapa ameandika namba 13 pembeni ya neno hilo kwamba kuna maelezo chini yamewekewa hii namba 13 hapa. Maelezo ya chini ni haya hapa. Tunataka tuelezane namna ya usomaji wa neno hili hapa. Ni imani yangu kwamba ninasikika na wote na wote tunaona kitabu. Ni imani yangu hiyo. Okay. Okay. Sasa namna gani nitasoma ikiwa nataka kuanza kwenye neno lenye hamzatul wasl, mbele yake kuna hamza yenye sukuni? Okay. Anasema in the word iti, ikiwa msomaji ataanza kusoma neno lenye hamzatul wasl ambalo limefuatiwa na hamza yenye sukun, msomaji akianza kusoma neno lenye hamzatul wasl, nimesoma vizuri, unaweza ukazoom pia kwenye screen yako, ambayo hiyo hamzatul wasl ukiangalia vizuri mbele yake kuna hamza ambayo ina sukun. Sasa muda huo ina maana hamza zimekutana, hamzatul wasl imekutana na hamza asilia mbele, zimematch hamza kwa hamza, zikikutana hiyo hamza ya pili ina sukun. Muda huo anasema msomaji atatakiwa kubadilisha hamza asilia hii hamza kabisa, atatakiwa kubadilisha hamza iwe ya maddi. Zikikutana hamzatul wasl na hamza yenye sukun katika usomaji, hautosoma tena iti, bali utasema iti, iti bi Qur'an, iti. Insha Allah hii darsa yake vizuri tutakuja kuisoma, nadhani huenda ikawa ni kwenye mwezi wa tatu mbele sana, Insha Allah, Allah akijalia tukawa pamoja. Hii darasa yake ipo mbele. Kwa nini? Ina maswali mengi. Kwa nini ibadilike hivi? So leo tunaigusa tu kidogo, lakini tusiguse sana, sababu tukiifungua sana na kuchanganya zaidi. Hii katika Qur'an, Kiarabu kuna katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa wepesi wa jambo. Wepesi wa jambo. Okay? Zikikutana hamza mbili, basi unaweza kuitumia moja kama madi ukavuta. Okay? Wengi wanawazuoni wanasema asili ya kwamba ukikuta hamza inavuta madi, hamza inavuta madi, ukikuta hamza inavuta madi, tukisema hamza inavuta madi, mfano liila, usisema liila, asili yake ilikuwa ni hamza mbili hapo, liila ilikuwa mwanzo wake, asili yake ni hamza mbili. Liila fi Quraish, liila ilikuwa mwanzo wake ni hamza mbili. That's why katika neno la Kiarabu pia ukitaka kusema nakula, nakula unasema akul, akul, kuna hamza mbili, akul nakula. Lakini the better kabisa ukasema akul, ana akul, mimi nakula, akul. So unavuta, hiyo inatumika kwa njia ya wepesi, inatumika kwa njia ya wepesi. Okay, so hivyo hivyo hamzatul wasl ikikutana na hamza yenye sukun, hii unairahisisha kidogo iwe nyepesi, badala ya kuwa iti utaisoma iti, iti. Hii darasa iko vizuri kwenye kitabu chetu cha tajwid mbele hapa. Kwa hamza na hamza zimekutana, utasomwa iti ukitaka kusoma hapa, au yaqulu, ukikuta hivi utasema idhali, idhali. Hatusemi hivyo, tunasema idhali, idha, unavuta hiyo hamza, hamzatul wasl. Hamzatul wasl inasomwa kwa sababu ndio unaanza nayo, lakini hamza ya pili yake unafanyaje? Unaivuta, inabadilika kuwa maji. Kama nitakuwa nimeeleweka hapo, ili tuweze kuendelea mbele. Kipengele hichi kwanza cha hamzatul wasl ikikutana na hamza yenye sukuni, sharti hamza mbele yake iwe ni ya sukuni, usomaji wake unakuwa itu. Mfano aya nyingine hii katika suratul Al-Ahqaf, badala ya kusema ituni bikitabi, ituni. Mifano iko mingi sana katika Qur'an. Hiyo ni baadhi. Liqaa nati biquran, ukiunganisha hakuna kinachobadilika sababu unaruka hamzatul wasl. So kwa kuwa unaruka hakuna shaka, liqaa nati biquran. Lakini ikiwa unasimama liqaana, kianzia tu hapa, kanuni yake ambayo ukiisoma na mtu anakuona kabisa unaifahamu Qur'an, iti biquran na wala sio iti biquran. Hakuna madhambi ukisoma iti vizuri zaidi, tunaongelea vizuri zaidi inasomwa iti. Shukran. Naweza kuendelea kama hakuna swali. Hili lilikuwa ni zoezi la jana, so hichi ni kidokezo tu tukutana nacho njiani katika safari yetu ya kuendelea na darsa hii. Sehemu ya pili ni hii, bisalismul fusuq.
Naam mwalimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwalimu.
Ya, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Asante mwalimu. Nilikuwa na swali mwalimu kuhusiana na Hamzatul Wasl. Ningependa kujua katika kanuni za kusimama kwa kusoma, je, kuna mahali ambapo kuna maelezo ama kuhusiana na Hamzatul Wasl jinsi ya kusimama? For example, kwa hiyo aya ya kwanza, aya ya jana tulikuwa tunasoma jana, audhu billahi minashaitani rajim, ma tara fi khalqi, and then ukasema kwamba kama mtu ameishiwa na pumzi anaweza akaanzia hapo hivyo arrahmani min. Na katika darasa lingine awali tuliambiwa kwamba wakati unasimama unafaa unarudi nyuma kidogo, utarudi nyuma kidogo kisha ndivyo uendelee. So ukifika kwa halqi unafaa kurudi nyuma Ma tara fi khalqi rahmani. Sijui kama umeelewa swali langu mwalimu.
Okay, shukran, nimekuelewa vizuri sana. Nimekuelewa vizuri sana.
Asante.
Sahihi, hizo ni namna za usimamaji na zote zinafaa. Mimi nilikuwa nazungumzia ikiwa unajisomea mwenyewe kwa kukatakata. Vizuri zaidi ni mtu uunganishe bi'salismul fusuq, umesoma mpaka hapa, hiyo ni the better kabisa. Lakini unajisomea mwenyewe bi'sa al-ismu al-fusuq, unajifunza, ina maana unajifunza, bado haujajua kuunganisha. Ukiunganisha wewe hamzatul wasl hautoisoma hapa. Ikiwa unafundishwa. Moja ya njia nzuri ambapo wengi wanairuka, afwan, hili swali nalijibu kwa sababu hichi ni kitu kipya tumekisoma hapa, liqaa nati, hichi ni kitu kipya. Sasa tukienda mbele na hii ikawa haijaeleweka hii alafu tukasoma kingine, sasa sijui kama utakuwa umenifahamu. Kwa najibu tu hili hapa. Njia nzuri ya hata mwalimu akiwa anakufundisha bisal lismul fusuqu, hapo unaweza ukaruka hamzatul wasl. Tusikilizane pia, muhimu sana hili ambalo tunalieleza hapa. Nadhani tunajifunza pia kitu kipya. Je, mimi katika usomaji wangu sitaki kuisoma hamzatul wasli kabisa, nifanyaje? Nitumie njia gani? Aya ni hii hapa, hakuna hamzatul wasli mwanzo, zote zipo katikati, bali sitaki kuzisoma. So cha kufanya wewe utaunganisha na unajifunza kuunganisha, so utachukua hapa mpaka kwenye lamsu mpaka hapa bisali, okay, lismul, na utatoka hapa mpaka huku tena. Hapo utakuwa umeiruka hamzatul wasl. Kwa ukija kuanza unaanza na herufi yenye haraka lismul, lamu mshasoma, so utaanza na fusuqu. So hiyo ni njia nyepesi ya kwamba nisisome hamzatul wasl niwe nairuka. Ni njia ya kwamba unafundishwa kusoma, bado haujaweza, na ukiweza vizuri usome mpaka kwenye kituo. Huko ni kwa anayejua. Na imani nitakuwa nimekujibu. Okay, so leo tuendelee mbele, usijali kuhusu muda. Ikiwa tumefahamu vizuri, basi huko ndo tutaenda sawa. So ukitaka kuiruka hamzatul wasl usiisome, utaunganisha mpaka kwenye herufi ya mbele ya hamzatul wasl. Bisali lisp na afwan sana, nilisema hapa hii aya wetu wengi sana katika wanapokuwa kuisoma wameikosea. Hapa wengi wanasema al-ismu. Hii aya wengi tumesema al-ismu, al-ismu, lakini hapa kuna hamzatul wasl ni mbili hizi, sio al-ismu. Kisoma ya kwanza ndiyo umepatia kwa sababu herufi ya pili ni lam taarif, lakini ya tatu sasa usiisome kwa sababu unaunganisha, useme al-ismu, no, alismu. Si lam hapa ndo ina kasra chini. Hii hamzatul wasli huwa hainaga haraka. Okay, so hapa hili ni umbo la lam alif, alismu. Kwa sababu gani? Hamzatul wasli daima yenyewe haina haraka, huikuti na haraka. Alismu. So that's why tunaisoma hivi, wala sio al-ismu, al-i, no. Hili tumekosoa watu wengi sana. Kama nitakuwa nimeeleweka, so tunaweza tukaendelea mbele pamoja. Alhamdulillah. Okay. Haya, bismillah. Kama utakuwa umehifadhi swali lako halihusiani na hilo, tutaulizana mwishoni. Tuendelee. Leo tunaingia darsa mpya inaitwa Laam Taarif. Laam at-Ta'rif tumeigusa kidogo katika darsa ya usomaji wa Fatiha katika Hamzatul Wasl. Lakini Laam at-Ta'rif ni nini yenyewe? Ni nini Laam at-Ta'rif? Kwa nini imeitwa Laam at-Ta'rif? Nasema inafanya jina lifahamike, yaani jina linalofahamika ndio linaitwa, tunatumia hii Laam at-Ta'rif, jina linalofahamika. Alama za Laam at-Ta'rif ni mbili. Hii jina linalofahamika nadhani nimeelezea jana. Kiarabu ukikuta hiyo lam, basi ujue jina hilo ni maarufu, linafahamika. Jina unalolisoma hapo ndani, hata ukifuatilia maana yake, watu hao wanafahamika. Laam at-ta'rif alama zake ni mbili. Ya kwanza lazima iwe na sakina, daiman inakuwa na sakina. Alama yake ya pili, Laam at-ta'rif inakuwa ni herufi ya pili Hii muhimu sana, ni herufi ya pili baada ya hamzatul wasl, zinakuwa zimefuatana hivi. Hamzatul wasl utaisoma kwa fatha, alafu mbele yake utaikuta hiyo lam at-ta'rif. So muda unaisoma hamzatul wasl kwa fatha, tambua hapo hapo mbele kuna hiyo lam at-ta'rif, lazima iwepo. So alama zake ni mbili muhimu, kama tulivyosema, tulielezea hamzatul wasl ni nini, inakuwa bila herufi yoyote na inakuwa mwanzoni inakuwa bila irabu yoyote na inakuwa mwanzoni mwa neno. Lakini lam at-ta'rif ni nini? Kwenye mtihani ikija lam at-ta'rif inakuwa bila sukun, sorry, daima inakuwa sukun and then lam at-ta'rif inakuwa ni herufi ya pili. Okay, yani kama vice versa fulani kwamba okay, ya kwanza ni hamzatul wasl, ya pili ndio yenyewe, daima iko hivyo. Sasa hii lam at-ta'rif yenyewe zipo aina mbili. Lam at-ta'rif ni lam moja ambayo inakuwa herufi ya pili, lakini hii lam zipo aina mbili. Ya kwanza inaitwa lam shamsiya and then lam qamariya. Lam shamsiya na lam qamariya. Haya ni majina ambayo yameitwa na wanazuoni kukurahisishia wewe kuyahifadhi. Okay, hii lam nikiikuta ni lam shamsiya. Lam shamsiya ni vipi? Lam shamsiya anasema ikiwa if the letter that follows lam at-ta'rif, ikiwa herufi iliyofuatana na lam at-ta'rif ina shadda, leo muhimu sana kanuni, tunameza kanuni, meza sukumia na kunywa na maji hii kanuni. Lam shamsiya ni ipi? Lam shamsiya anasema sasa, lam shamsiya ikiwa herufi iliyoifuata lam ina shadda, lam hiyo haitasomwa. Subhanallah, kanuni nyepesi sana, kanuni nyepesi sana. Ikiwa herufi iliyoifuata shadda, iliyoifuata lam ina shadda, lam hiyo haitasomwa. Mfano an-nahar, an-nahar, lam hii inarukwa. As-samaa, lam inarukwa, sio al-sama, al-nahar. Na automatically mdomo wenyewe unakataa kutamka al-nahar, unajikuta tu ulikuwa unasomaga an-nahar. Kwa nini naruka hii? Kwa sababu inaitwa lam shamsia. As-sama, idha shamsu, so idhal shamsu, no. Washamsi wa duhaha, kunakuwa kuna lam pale, sio wal shamsi. Kwa nini? Kwa sababu shin wash, shin ina shadda, as sin ina shadda, an-nahar nun ina shadda. So katika hali hii, hii lam Sheikh unaipiga x, ni kama haipo. Arrahman. Oh, so kanaambia mwalimu, kwani sasa imeandikwa na haisomi? No, kanuni za uandishi zenyewe kwa Kiarabu kila kitu kina maana. Tumesema yenyewe inamaanisha nini? Hii lam ina maana hata kama haisomwi, lakini ina maana Sheikh. Sio kaambiwa andika Arrahman ukasema Arrahman, wewe ukaanza kuandika kwamba sasa siiweki ni pamoja. Arrahman lazima iwepo na hiyo lam, sio kaandika hivi Arrahman, so lazima iwepo hiyo lam Arrahman na wala sio Arrahman. Kwa nini haisomwi? Kwa sababu inaitwa lam shamsia. Lam shamsia. Okay. Herufi baada ya lam ina shadda. Kanuni yake nyepesi sana. Sasa kinyume chake inaitwa lam qamariya. Rejea hili neno qamariya kadri uwezavyo. Lam shamsia haisomwi, lam qamariya inasomwa. Anasema ikiwa herufi iliyoifuata lam haina shadda, lam hiyo itasomwa kwa sukun, kama ilivyo nature yake, itasomwa kwa sukun. Ikiwa herufi iliyoifuata lam, yani herufi baada ya lam haina shadda. Shadda ni nini? Shadda Shadda ni ile alama ya crown inayokaa kichwani kwa mfalme. Hii inaitwa shadda. Okay. So yenyewe ikiwa haina hii shadda, hiyo lam inasomwa waljibala, waljibala, sio wajibala, waji, no. Sasa hapa tunaisoma sasa waljibala autada, waljibala inasomwa au almar'u, almar'u, al, you see. Sasa tushajifunza haya yote tunayosoma, najua unafahamu ni majina tu, kwa sababu tu ya hiyo lam iliyoko hapo. Laam Taarif ni herufi ya pili tu baada ya hamzatul wasl, daima inakuwa almar'u au alkafiru. Alkafiru, kama una swali usisite kuuliza swali lolote. Alkafiru, usikae na kitu moyoni. Alkafiru, hapo hatujaisoma, hapo tumesoma lam kwa sukuni. Kukurahisishia zaidi ameandika chini hapa, sababu ukiangalia huku juu kuna namba 14 na namba 15. Hizi namba kila tunapoziona zina maana, ina maana maelezo yake hapo chini. Umetoka namba 13 kule 14, 15. Anasema sasa kanuni nyepesi zaidi, lam shamsia huwa haina haraka katika hizi mashafu zetu. Tumia hasa mashafu hizi za chapa za Saudia, ni nzuri kwa sababu ndo kanuni tunazozisoma zimelinda tajwid vizuri sana. Lam shamsia haina haraka daiman, haina haraka, lakini lam kamaria yenyewe inakuwa na alama ya sukuni. So hii kanuni ni nyepesi kwamba wewe ukiangalia ukikuta haina sukuni juu, inamaanisha kabisa sister, brother, don't read me, sijipendekeze kunisoma, sijawekwa irabu. Kwa hiyo ukiikuta tu haina alama ya sukun, iruke. As-samaa sio al, usisome, haijawekwa alama, yeye mwenyewe hajataka. Wal, hii huku sasa ina alama ya sukun juu yake, hapo utaisoma. Wal jibala, al mar'u, al kafiru. Hii ni darsa inaitwa Laam Taarif. Laam Taarif muhimu sana. Sasa hivi tumeshatoka kwenye hamzatul wasl. Sasa hivi tuko kwenye Laam Taarif. Tunaisoma hiyo lam kwanza, alafu kama tutakuja kurudia kwenye hamzatul wasl ni mbele. Lakini sasa hivi tuko kwenye lam. Rudia kamaria. Okay. Kamaria ni nini? Kamaria anasema ikiwa herufi baada ya lam haina shadda, lam itasomwa kwa sukuni. Waljibal, tumesoma mfano, so iko mingi sana. Fungua tu Qur'an. Alhamdu, ukisema alhamdulillah, hiyo lam ni lam gani? Alhamdulillah, lam qamari. Okay. Arrahmani rrahim, arrahman ni lam gani hiyo? Arrahman, lam shamsiya shekh. Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin, lamu imesoma pale, kuna al alamin pale, al alamin, rabbil, lam gani hiyo? Lam qamariya nimeisoma. Okay. So unaweza ukafanyia tu mazoezi kwenye suratul Fatiha na utazikuta nyingi sana. Ghairil lam qamariya, maghdubi alaihim walad, hapo kuna lam hapo, wala kabla ya dhadi kuna lam shamsia, huwa haisomwi, so inakuwa haisikiki. Alhamdulillah. So hii ni somo la lam tumelisoma pia leo. Tumeongeza vitu vingi sana mpaka sasa hivi. So leo tumesoma, tayarudia kwa ufupi. So dakika 30 zimeisha hapa. Liqaana, darasa la leo tumegusia hii kitu hapa, liqaana tibi Quran. Naelezea kwa ufupi ili kwanza utengeneze pia swali au kama umeelewa, alhamdulillah. Liqaana tibi Quran ukiunganisha, lakini ukitaka kuanzia kwenye hamzatul wasli, huu mfano utasema iti bi Quran na wala sio iti, sio iti, bali utasema Iti. Tumeelezea hapo, tumeshaelezea hili kwa yule aliyokuwepo darasani. Iti hapa tunasoma hivyo zikiwa zimekutana hamza mbili neno hili, au idhalli. Okay. Naam, ukhti Sada. Ukhti Sada, kama una swali karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Swali langu mimi hapo ni kuhusu hiyo lam shams na lam kamaria.
Naam.
Kwa mfano umesema hapo kwenye ukisema alhamdulillahi al, hiyo inaingia kwenye tunachukulia kwamba ndo lam kamaria.
Yes.
Kwa hiyo ile ambayo lam mbele yake kuna herufi yenye shada inaitwa lam shamsi, lam shamsi.
Yeah, inaitwa lam shamsia. Malizia kabisa shamsia.
Lam shamsia.
Yeah, sahihi. Inaitwa lam shamsia ikiwa mbele yake kuna shadda, na ikiwa hakuna shadda inaitwa lam qamari.
Ndio. Hapo kuna nani umezitoa, nitamani ningekuwa naziona nikauliza swali langu hapo.
Ah, okay. Kwenye hapa hapa.
Hapo kuna nani ulikuwa umeziweka ya kusema iti.
Ah, okay.
Maana imekuwa ikinisumbua sana katika usomaji hapo.
Naam. Hapa
Hapo kwenye nini hii hiyo kuna herufi hapo zimeziona inaitwa kuna alifu alifu nini? Alifu hiyo tumeanza kusoma inaitwa alifu sukuli.
hamzatul wasl,
Alifu ile hamzatul wasl ile. Alafu mbele kuna hamza
hamza.
labda unakuta inakuwa na sakine.
Yeah.
Sasa ile inasomwaje? Mfano umekuta hii alifu tuliokuwa tunaisoma nyuma na hii hamza, mimi nitasomaje?
Okay, ndo hapa si kama hapa zilivyokutana. Hapa itakuwa ukhti Sada umechelewa. Tumeelezea kanuni yake hii hapa chini.
Nimechelewa kuingia darasani.
Naam.
Ndio, nimechelewa kuingia darasani.
Okay, pole. Kanuni yake ni hii hapa chini. Unasema zikikutana hamzatul wasli ikikutana na hamza yenye sukuni, zimemiti hizi zimekutana.
Naam.
Anasema msomaji atatakiwa kusoma hamzatul msomaji atatakiwa kubadilisha hamza yenye sukuni iwe ya maddi.
Ndio.
Okay? Iwe ya madda.
Iwe ya mada.
Ehe, ukikuta hamzatul wasli imefatana na hamza yenye sukun, hautosema iti, hautosema iti, bali utasema iti.
Kwa hiyo utavuta kama haraka mbili.
Yeah, utavuta vizuri zaidi. Kama baadaye utaifuatilia recording, tumeelezea zaidi kwa mapana hapa.
Haya, inshallah.
Okay, shukran sana.
Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kutakuwa kuna swali lingine, alhamdulillah, ni ruhusa kwa muda huu ku unmute na ukauliza.
Salamu alaikum mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Naam, brother Qasim.
Naam mwalimu, umesema kwamba hii lam shamsia hii haisomwi na hii lam ina maana yake, lakini maana yake nimengoja kusikiza maana ya hii lam, maana yake kweli liko pale hivyo, lam liko pale na halisomwi. Itakuwa vizuri kama tukijua maana yake, yani inamaanisha nini, liko pale lakini halisomwi.
Maana yake tumesema ni neno linalofahamika. Okay? Tumesema an-nahar. An-nahar tayari inamaanisha mchana. So mchana tu ukasema mchana kunakuwa na nini hivi mpaka kunakuwa mchana kunakuwa na mwezi? No, mchana unajulikana kabisa ni jua liko pale. Oh, tukisema lam, yani kazi ya lam mpaka imeitwa Laam Taarif. Tulishaielezea kwa kazi ya lam ni nini. Lam haisomwi lakini ina maana. Maana yake ni hiyo kwamba imesimamia jina ambalo linafahamika, jina maarufu. As-samau, hii ni mbingu. Okay? So tayari nikisema tu as-samau ni tofauti na nikisema samaun. Samaun hapo ni kitu, yani ni mbingu ambayo sasa labda nimeulizwa swali yule niseme nilienda mbinguni, alafu nitasema mbingu ya ngapi?
Hapo nikisema tu nilienda mbinguni, nitasema tu nilienda ni samaa, kwa sababu sio as-samaa. Ukisema as-samaa tayari mtu atengeneze swali, oh, umekusudia hii mbingu hapa tunayoiona. Ar-Rahman ni tofauti na nikisema Rahman. Okay? Na hii ni tofauti kwa sababu jina la Allah, Allah anaitwa Ar-Rahman, ni jina lake Ar-Rahman, lakini la mwanadamu anaitwa, kwani hakuna watu wanaitwa Rahman, Rahim. Rahim wako wengi sana, lakini Allah anaitwa Ar-Rahim. Kwa nini yeye ni Ar-Rahim? Maarufu, lam iko pale. Okay, lam iko pale ikimaanisha maarufu, mwenye jina mwenyewe ni yule Ar-Rahman. Lakini Rahman, Rahim wapo wana huruma pia, kwao wameitwa majina hayo na wazazi wao. So hiyo lam inakusudia jina linalofahamika, yaani ukitajiwa tu Ar-Rahman, wewe huna maswali ya kuuliza ni yupi tu. Takuwa nimejibu kwa kiasi fulani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustaz, naomba kama utairudisha kwenye screen zoezi letu la jana.
Okay.
Kuna kitu ambacho sikukielewa chini tena chini kupeleka mwisho tena chini. Sasa hapo hapo kwenye ajtuthat. Alafu tena chini tena umeanza tena ajtuthat. Sasa si ile zoezi la jana sikulielewa, ulikuwa unataka tusome mara mbili au?
Aha, okay, shukran sana. Sahihi. Shukran brother, yani umeuliza swali zuri sana ambalo sijui tungekuja kulisoma wapi. La, tungelisoma kwenye kitabu cha tajwid. Hii mfano hapa ni wa kuunganisha. Khabithatin. Ukiunganisha tanwin sasa ikikutana na hamzatul wasl ina usomaji wake pia. Tanwin ikikutana na hamzatul wasl unasema, lakini ukiwa unaunganisha khabithatin jetuthat, tutakuja kusoma kwa nini hii. Khabithatini, tanwin ikikutana na hamzatul wasl huwa kunakuwa ndani yake tanwin. Sasa hii ni sheria ya tanwin, tutakuja kusoma darasa la tanwin kwenye tajwid. Tanwin, sema tanwin maana yake ni kasratain hii au fathatain au dhammatain. Tanwin inakuwa nun kasra. Tanwin, nikisema tanwin maana yake ni nini? Tanwin ni nuni sakna inayosomwa lakini haiandikwi. Mfano tin, hii herufi inasomeka tin, ni sana niseme ta kasrati plus tasu nun sukun, ta kasrati plus nun sukun. Tin, hii ni tin ya njia ndefu, lakini kiufupi chake inaandikwa hivi tin kasra mbili, tin tin. So hii nuni sakna inapokutana tanwini inapokutana mbele yake kuna hamzatul wasl, hii nuni sakna inakuwa nuni kasra. Hii inshallah tutasoma kwenye hukumu za tajwid huko mbele. Inakuwa khabithatini, je khabithatini, na wala sio khabithatin tuthat, no, khabithatini ni je tuthat. Okay. So hii ilikuwa ni sheria ya kuunganisha, lakini bado hatujaikuta hii, bado hatujaikuta kwenye kitabu chetu, that's why maelezo yake hayapo.
Shukran, shukran,
lakini usomaji wake ni amin. Alhamdulillah, na imani itakuwa nimejibu maswali. Kama kuna lingine pia kata sauti.
Swali, niko na swali.
Naam.
Ulituambia katika wiki kutakuwa kuna mwalimu anatusikiliza Qur'ani. Itakuwa ni wiki gani hiyo?
Sahihi. Bado tunaweka vizuri insha Allah. Yenyewe kama wiki tatu zipite, leo ya pili, ya tatu insha Allah, wiki ya tatu hii itakuwa wiki ya mwisho, na yupo kwenye group tayari mwalimu. Bado anataka anachukua mazoezi vizuri, bado tunaweka utaratibu vizuri pia, tujue tukipanga basi tujue ratiba imekaaje, na wewe pia ujue muda wako utakuwa saa ngapi. Kila mmoja hata tukimpangia dakika 10 10 kwa siku.
Walimu watakuwa ni wawili, wa kike na wa kiume.
Mwalimu wa darasani ni wa kiume peke yake ambaye atakuwa anakusikiliza darasani. Yeah. So ataweka wanawake peke yao Wanawake kama wanawake kama watano kwa siku atawasikiliza yeye mwenyewe darasa.
Sawa. Oh, mashallah.
Yeah. Au siku ya wanaume basi ataweka wanaume kama wanaume pia. Inshallah tutazipanga vizuri na tutapeana. Tuwe wavumilivu tu kidogo, inshallah ikamilika basi tutazituma pale majina ya namna yalivyopangwa. Tusimamie leo hapa dakika 41 hii. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair.
Shukran, shukran.
Sijatuma zoezi so.